Some of the ways that God used his people to overcome the enemies, it was just through praise.
Kuumaliza mwaka huu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm going to read from the book of First Chronicles chapter 16.
Nitakwenda kusoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya wa kwanza sura ya 16.
And I want you to know that this is after they had brought the Ark of Covenant or Ark of God and set it inside the tent that David had pitched.
Na hii ni baada ya kuleta ile sanduku la agano la Bwana na wakaliweka katika hekalu.
And so this is what they sang. These were praises that they sang.
Sasa haya ndio maneno ya sifa walioyasema.
Hallelujah.
Amen.
First Chronicles chapter 16, I will read from verse 8.
Nitasoma ule mstari wa 8.
Give praise to the Lord, proclaim his name, make known among the nations what he has done.
Mshukuruni Bwana, litieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake.
Sing to him, sing praises to him, tell of all his wonders or wonderful acts.
Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote.
Glory in his holy name. Let the hearts of those who seek the Lord rejoice.
Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana.
Look to the Lord and his strength. Seek his face always.
Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Remember the wonders he has done, his miracles, the judgment he has pronounced.
Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake.
Verse 15.
Mstari wa 15.
He remembers his covenant forever, the promise he made for 1,000 generations.
Likumbukeni agano lake milele, neno lile aliloviamuru vizazi elfu.
Verse 34.
Mstari wa 34.
Give thanks to the Lord, for he is good. His love endures forever.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
I just want to talk about how to end the year and to receive the new year.
Nataka nizungumze kwa habari ya kuumaliza mwaka na kuupokea mwaka mpya.
Amen.
Amen.
So the first part of how to receive the new year, to end
Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya namna
the year,
sehemu ya kwanza ambayo ya kuumaliza mwaka
is to finish the year by praising God.
ni kuumaliza mwaka kwa kumtukuza Bwana.
Praising him for the things that he has done.
Kumtukuza Bwana kwa yale mambo aliyoyafanya.
And some of us, we may be saying, but you know, Pastor, there were some things that were very tough in this year.
Unaweza ukasema baadhi yenu kwamba unajua mchungaji, kulikuwa kuna mambo magumu mwaka huu.
I'm talking about praising him for those.
Na nazungumzia kwa habari ya hayo ambayo ni magumu wewe kumtukuza Bwana.
Because if they were tough and we can still see you today, it means that you have been saved.
Kama yalikuwa ni magumu na bado tunakuona wewe leo, inamaanisha wewe Mungu amekuokoa katika hayo.
God has preserved you,
Kwamba Mungu amekuhifadhi.
isn't it?
Je, si kweli?
So you have every reason to start praising him.
Kwa hiyo unayo kila sababu ya kuanza kumtukuza yeye.
Are you getting this?
Unaipata hiyo?
Are you getting this? So we are going to go before him and we are going to praise him as we end this year.
Unaipata hiyo? Kwa hiyo tutakwenda mbele zake na kwenda kumtukuza tunapokwenda kuumaliza mwaka huu.
Some of the ways that God used his people to overcome the enemies,
Baadhi ya njia ambazo Mungu anawatumia watu wake kuweza kumshinda adui ilikuwa tu ni kupitia sifa.
it was just through praise. Just praising him.
Kumsifu tu yeye.
Praising him, it means talking about how good he is,
Kumsifu yeye maana yake ni kunena namna ambavyo yeye ni mwema, namna ambavyo ni mwaminifu.
how faithful he is. And there is a lot of description on how to finish,
Na kuna maelezo mengi namna gani ya kumaliza
as the scripture says.
kama vile maandiko yanenavyo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
So the first part is
Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni
give praise to him, proclaim his name, make known among the nations what he has Done.
kumpa yeye utukufu, kutangaza Kutangaza matendo yake, mambo makuu aliyoyafanya mbele za mataifa.
So I would like to hear one more time what he has done.
Nataka nisikie tena muda mwingine tena yale ambayo ameyafanya.
Anyone who has something that God has done.
Yeyote yule ambaye ana kitu cha kujitolea kwamba Mungu kafanya jambo fulani kwa maisha yake.
There's something that God has done to you this year.
Mungu amefanya katika maisha yako siku mwaka huu.
So we are going to praise him for that.
Praise the Lord. Mimi kipekee namshukuru Mungu kwa sababu tulipita mahali pagumu sana tulipoanza huu mwaka. Kuna watu ambao tuliwapoteza ndugu zetu, lakini Mungu ametuweka hai mpaka leo hii. Zawadi ya uhai ni zawadi kubwa sana ambayo Mungu ametupa. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kuna wakati nilikuwa na struggle sana kwenye uchumi. Yaani issue sio hizi hela kubwa, hizi vitu vidogo vidogo vya kusoti. Mungu alinipa njia ambayo niliifuata na nimeona, yani hata leo mchana nilikuwa nasema Mungu, I just took a step and you did all this. Moyo wangu unamshukuru Mungu sana kwa hilo.
Wow, praise the Lord. Hallelujah. Mwingine?
Yeah, for me kipekee kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kunitunza, kwa kunilinda, niko hai mpaka siku ya leo ambayo ni siku ya mwisho wa mwaka. Lakini pia kuna vitu vingine vingi sana ambavyo Mungu amenitendea. Nikianza kumention kimoja kimoja ni vingi. Mwaka ulipokuwa unaanza kuna vitu nilitamani sana, nilimuomba Mungu. For example, this whole year, mwaka umeanza tangu mwezi wa pili, nilikuwa na ajira lakini haikuwa ajira ya kudumu. So ile ajira ikawa imefika mwisho, yani imeisha. So from mwezi wa tatu Mungu akawa ameniinulia neema. I got a training ambayo hiyo training ilikuwa inaniwezesha mimi kupata pesa ambayo ni sawasawa na mshahara wa mtu analipwa kwa mwezi. So alinisustain, niliweza kuendelea kulipa kodi na kuendelea kuishi na kuendelea kula. Alinifungulia milango mikubwa, baraka nyingi aliinulia watu, walifanyika baraka sana kwenye maisha yangu. Kuna sehemu ambazo nilikuwa natamani kufika, nilikuwa sijawahi kufika, lakini for this year Mungu aliweza kunibariki na nikaweza kufika. Mwaka ulipokuwa unaanza, I so wished to travel, I mean to go to Zanzibar. I've never been to Zanzibar and God did it. I was able to travel to Zanzibar and vingine vingi. So I thank God for that.
Amen. Hallelujah. Okay, ehe. Karibu. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninachomshukuru Mungu kwa mwaka huu, nimeweza kupata kiwanja maeneo ya Kibosho Road na nimeanza ujenzi.
Wow. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Mi namshukuru Mungu, watoto wangu wawili wamegraduate.
Ehe.
Mmoja amemaliza la saba, amepata wastani wa A.
Ehe.
Na mwingine amemaliza kindergarten anaingia la kwanza. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Naona eh? Asante sana. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi namshukuru Mungu mwaka huu amenisaidia, nimempata mama yangu ambaye aliondoka miaka 15 iliyopita.
Mama ambaye hakuwa amemuona miaka 15 imepita wala hakujua yuko wapi, mwaka huu ameweza kujua mama yuko wapi. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Kipekee namshukuru Mungu amenitendea mambo makubwa sana, lakini kubwa kuliko ni kwamba katika familia yangu mimi peke yangu ndo nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sasa hivi ukienda kuambia wale habari za wokovu unatengwa na kupigwa, hawataki. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuniokoa, lakini kanifanya pia mbeba maono katika ile familia yangu, kwa sababu pamoja na kwamba wao hawajampokea Yesu Kristo, lakini bado wanahitaji mahitaji kutoka kwangu.
Haleluya. Jana tulikuwa na somo hapa kanisani, tulikuwa tukizungumza habari ya umuhimu wa kushukuru, na tukasema ukitaka kushukuru anza kushukuru nani? Wanadamu. Ehe, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu. Kwanza nashukuru wanadamu kwanza kwa mwaka huu. Namshukuru mchungaji Shoo. Namshukuru mwanadamu mchungaji Shoo na wanadamu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu nashukuru Mungu kwanza ametupa uzima mimi na familia yangu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, nashukuru Mungu Kunirejeshea familia yangu ambayo ilitaka kusambaratika, lakini Mungu akafanya jambo na tukarejea tena wote. Jambo lingine, nashukuru Mungu kwa ajili ya kijana wangu Brian ambaye amegraduate degree yake ya sheria, na tarehe 26 tulikuwa kwenye graduation.
Wow.
Kwa hiyo sasa hivi nimepata Mheshimiwa Brian Praise Urasa. Mtu yoyote mwenye kesi yake anaweza akanipitia kwangu nikamsaidia.
Okay. So the Bible says, give praise to the Lord, proclaim his name, make known among the nation what he has done.
Kwa hiyo Biblia inasema mpe Bwana shukrani, wajulishe watu matendo yake, kumfanya yeye ajulikane kwa mataifa.
So when it says about proclaiming his name, it is so important to know God by his name.
Inaposema kutangaza jina lake, ni vizuri sana na ni muhimu kumfahamu Mungu kwa jina lake.
God is known by several names.
Mungu anajulikana kwa majina kadhaa,
And all these names were connected to the needs that the people had.
na majina haya yote yalikuwa yameungamanishwa na mahitaji ambayo watu walikuwa nayo.
So when they needed peace, they called him Jehovah Shalom.
Kwa walipokuwa wakihitaji amani, walimuita Yehova Shalom.
When they needed his presence, they called him Jehovah Shammah.
Walipohitaji uwepo wake wakamuita Yehova Shama.
When they needed his providence, they called him Jehovah Jireh.
Walipokuwa wakihitaji utoaji wake Mungu wakamuita Yehova Yire.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
They called him Jehovah Nissi. God is here.
Wakamuita Yehova Nisi, kwamba Bwana yuko mahali hapa,
God is my salvation.
kwamba Mungu ni wokovu wangu.
They called him Jehovah Rohi, Jehovah Tsidkenu.
Wakamuita hivyo Yehova Rohi, Yehova Sidikenu, kwamba Mungu ni haki yangu.
God is my righteousness. So every time they will be condemned by the enemy, they will relate to God as Jehovah who gives righteousness.
Kwa hiyo kila mara walipokuwa wakihukumiwa na adui, walikuwa wakimtegemea Mungu kama Mungu ambaye ndiye awapaye haki yao.
Are you getting what I'm trying to say? So we need to praise him
Mnaipata kile ambacho nataka kusema. Kwa hiyo tuwapasa kumshukuru au kumsifu yeye kwa kutangaza jina lake.
by proclaiming his name. So we are going to say, God, you are Jehovah Rapha,
Kwa hiyo tutamwambia kwamba Bwana wewe ni Yehova Rafa, ukimaanisha kwamba wewe Mungu ni mponyaji wangu.
meaning God is my healer. You are Jehovah Jireh.
Wewe ni Yehova Yire,
You are my provider.
kwamba wewe ni mtoaji wangu.
You have provided for me.
Wewe utanipatia mahitaji yangu.
You have healed me.
Umeniponya wewe Bwana.
The name that God is called by,
Lile jina ambalo Bwana anatajwa kwalo
it means it is the power and the title and the ability that he has to do what you need.
inamaanisha kwamba ni cheo au ni nguvu au ni uwezo ambao yeye anao kukufanyia kile ambacho unakihitaji.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
If you need to carry this and you cannot, then you need someone who is more powerful and has ability to carry this.
Kama unahitaji kubeba kitu kizito na hauwezi, kwa hiyo utahitaji mtu ambaye ana nguvu na uwezo wa kuweza kukusaidia, yule ambaye ana nguvu kukushinda wewe.
Someone who is stronger than you are. Are you getting it?
Naipata hiyo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Are you there?
Uko pamoja hapo?
Are you with me?
Uko pamoja nami?
So we are going to praise him and we are going to call upon his name according to the needs that you have.
Kwa hiyo tunakwenda kumsifu Bwana na tutakwenda kuliitia jina lake kulingana na yale mahitaji ulionayo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
He is omnipotent.
Yeye yuko kila mahali.
He is omnipresent.
Yeye yuko,
He is omniscient.
yeye anajua yote na yuko kila mahali na ana uwezo wote.
If you have something that you do not understand, something that is troubling your mind, he will give you revelation.
Kama kuna kitu ambacho ukifahamu, kama kuna kitu kinachokusumbua akili yako, yeye atakupa ufunuo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
I was praying for someone,
Nilikuwa namuombea mtu fulani
and I didn't know why I was troubled and why the person was troubled as well.
na sikuwa najua kwa nini ninasumbuka kwa habari yake na huyo mtu pia alivyokuwa akisumbuka.
And I was very tired.
Na nilikuwa nimechoka mno.
It was about past midnight,
Ni kama vile usiku huo wa manane
and I could no longer pray.
na sikuwa na kuweza tena kuomba.
But when I was sleeping,
Lakini nilipokuwa katika hiyo hali ya usingizi usingizi,
then I could see something.
nikaweza kuona kitu
And I could tell.
na ningeweza kusema.
I mean, I could understand what the person was going through.
Kwamba ningeweza nikaelewa kwamba mtu yule anapitia jambo gani,
And it was easier to just say one word to the Lord
na ilikuwa ni rahisi kwangu kuweza kusema neno moja tu kwa Bwana
after I woke up.
baada ya kuamka sasa.
So if you are in a need of understanding something from Him,
Kwa hiyo kama una uhitaji wa kuweza kufahamu au kuelewa kitu kutoka kwake, yeye ni mwaminifu kuweza kukuambia.
He is faithful to tell you. Let's stand up.
Na tusimame.
I want you to go before the Lord.
Nataka sasa wewe uende mbele za Bwana namna ambavyo unataka kuumaliza huu mwaka.
How you want to end this year, end by praising Him, end by thanking Him, end by proclaiming His name.
Anza kwa kumshukuru yeye, anza kwa kumsifu yeye, anza kwa kutangaza jina lake.
Just say about His name.
Hebu anza kusema kwa habari ya jina lake.
Tell Him that your name is powerful.
Mwambie kwamba jina lako ni Bwana uonaye.
Let's go before the Lord right now and praise Him right now and thank Him right now and glorify Him now.
Twende mbele za Bwana sasa na kumsifu sasa Bwana na kumshukuru yeye sasa na kutukuza jina lake sasa.
Talk about His power.
Sema kwa habari ya ukuu wake,
Talk about His righteousness.
sema kwa habari ya haki yake, sema kwa
Talk about His justice. Talk about His love.
habari ya pendo lake.
Hallelujah. Father, we bless your holy name.
Baba, tunalibariki jina lako takatifu.
You are Jehovah Shammah.
Wewe ni Yehova Shama, wewe ni Yehova Nisi, wewe ni Yehova Rafa, wewe ni Yehova Yire.
You are Jehovah Nissi. You are Jehovah Rapha. You are Jehovah Jireh. You have been providing for your people, Lord.
Wewe umekuwa ukitoa kwa ajili ya watu wako Bwana, haujatushusha chini.
You have never let us down. Even when we walk through the valley of shadow of death, you have been faithful to take care of us.
Hata tulipopita katika bonde la uvuli wa mauti, wewe umekuwa mwaminifu kutujali Bwana.
We were not as faithful as you were.
Sisi hatukuwa waaminifu kama wewe ulivyo.
You have been so faithful, Lord.
Wewe umekuwa mwaminifu sana Bwana, umekuwa ukitulisha,
You have been feeding us. You've been taking care of us and our people as well.
umekuwa ukitusaidia sisi na watu wetu.
Father, we bless your holy name.
Baba, tunalibariki jina lako takatifu.
We could be dead by now, but you still took care of us.
Tungeweza tukawa tu wafu sasa, lakini bado Bwana umetutunza.
We bless your holy name.
Tunalibariki jina lako, tunakupa wewe utukufu wote, tunakupa wewe sifa zote, tunakupa wewe enzi yote.
We give you all the glory. We give you all the power. We give you all the adoration. You are worthy of our praises, oh God.
Wewe umestahili heshima zetu, wewe umekuwa mwema kwetu.
You've been so kind to us. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunalibariki jina lako.
We bless your name. We know it's because of you, Lord.
Tunajua ni kwa ajili yako tu Bwana.
We thank you for our country.
Tunakushukuru kwa ajili ya nchi yetu.
Thank you for the peace that you have given us because you are Jehovah Shammah.
Asante kwa amani uliotupatia, kwa sababu wewe ni Yehova Shama.
We bless your holy name.
Tunalibariki jina lako Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Yesu.
Thank you, Jesus.